Lakini wengi wamekuja, 90% ya watu walioalikwa wamekuja, na wachache ambao hawajaja, wengi wao wamenitumia message za kuomba udhuru, wengine wakiwa safari, wengine wakiwa wanaumwa. Nimepata message za watu wengi. Kwa mfano Shilole alinitumia message, anaenda Arusha, alikuwa na kazi ambayo alishaipanga, na watu wengi tu ambao walitoa udhuru. Rayvanny aliniomba udhuru, Idris ndo alikuwa anarudi safari. Wengi katika hawa macelebrity na hata viongozi. Bahati mbaya viongozi, unajua mimi birthday yangu always inaangukia wakati wa bunge, na sio bunge tu lenyewe, wakati wa kamati za kisekta za bunge. Kamati zile za kisekta, mawaziri na wabunge lazima wawepo, kwa sababu pale ndio kwenye issue zenyewe. Januari 18 siku zote kunakuwa na kipindi cha kamati za kibunge. Kwa hiyo wengi waliniomba radhi, lakini wabunge walihudhuria. Dadangu Ruth Maenga nilimuona pale, Anthony Mavunde alikuwepo pale, kakaangu Chalamila. Anthony alikuwa ana shughuli ya kiserikali Mbeya, lakini kaambia sasa wewe ndio mgeni rasmi, unafanyaje? Mambo yao ya madini huko, si Songwe si wapi. Basi akafight kupata flight ya alfajiri kuwahi kwenda ile siku ya pili yake ndio alikuwa na hiyo shughuli ya kiserikali. Ni upendo mkubwa. RC Chalamila nimempa short notice ya siku mbili tu maskini, akaacha kazi zake. Yuko kakaangu Kayombo, mkurugenzi wa manispaa ya Dodoma, na wengi waliohudhuria, lakini na wasanii nawashukuru sana wote wote mliofika wote. Nasib alikuwa na safari na nadhani sasa hivi kishaenda South Africa kwenye mambo yao ya Netflix, akarudi akaisogeza mbele. Lakini kina Irene nawashukuru, dada yangu Hamisa na timu ya Wasafi na Clouds. Hapa nisiache kuwashukuru mpaka audience. Mimi nadhani ya kwenda kufanya promotion ya hii kitu. Ni upendo mkubwa sana, upendo mkubwa sana, na wakawa wanatoa updates za kila tukio lilokuwa linaendelea kwa kushirikiana na Manara TV. Kwa hiyo nawashukuru sana sana wote. Pengine katika shukrani hizi kwa namna moja au nyingine nikakosa kuwashukuru, basi itoshe kusema wote wote tunawashukuru sana. Kitakachofuata ni Royal Wedding. Hii ni kitu kingine, tunaenda kufanya kitu kingine kabisa ambacho hakijawahi kufanyika. Yani mimi sina kitu kidogo, siwezi kufanya engagement eti kubwa alafu nika kwenye roho. Kwanza nitaoa kimya kimya, hamtakuja wala hamtajua, mtaona picha siku ya pili yake wiki hii, sijui lini. Yaani jiandaeni tu, mtakuta peji zetu tumiachia picha, lakini nitaandaa Royal Wedding, International Royal Wedding, sijui yani, kwa sababu lazima nifanye kuzidi ya hii ya engagement. Sasa nafikiria nifanye nini? Yani mpaka sasa najiuliza, hata leo nikwambia Amina. Yaani sije nikakwama nikafanya kitu kikawa hakijafika standard ya engagement. Yani hiyo ndio hofu yangu. Nitafikia level ile au na sio ifikie nizidi. Sasa lakini Amina hapa anambia itafika inshallah. Hiyo sasa sio leo, ila wiki hii tegemeeni kuona mipicha ya harusi, mipicha picha ile ya karaha. Waongea nayo na wakera. Tavumilia ndugu zangu. Basi niwashukuru kwa kutusikiliza. Ningeomba msupport dada yangu Anna Mwikave na nyie wanahabari, wasanii wa film, wacheza mpira, wanamuziki, tumieni fursa. Yaani unapopata umaarufu, we msanii wa kuigiza, kwa sababu unaandikwa, watu wanakuona kwenye TV, usiishie katika eneo hilo tu. We mwanamuziki unaimba, usiishie katika eneo hilo tu. Fikia mimi ni msemaji tu wa mpira, mimi ni msemaji tu, sio mcheza mpira mimi. Leo na endorsement, wallahi mpaka watu mwingine Amina ananikumbusha, bwana, kwa ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki.
Zinazidi kipimo. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kila mtu anataka kufanya biashara na wewe kwa sababu nimetumia fursa. Na ndio maana nataka Zai aitumie hii fursa. Huwezi kuwa unaigiza kwenye tamthilia maarufu inayoangaliwa na watu wengi na kwenda kwenye DSTV, baadaye ukapata boyfriend anaitwa Haji Manara, lidude likubwa, efu tumie fursa ya kibiashara, utakuwa mwenda simu. Yaani unaishia tu kupiga picha, kwenda mbugani, kwenda sijui wapi, haisaidii. Haisaidii. Mimi nawaambia wacheza mpira wangu kila siku. Nilikuwa kila siku nagombana na Mayele. Wewe Mayele una kichaa. Yaani unafunga magoli kila siku, unaenda unatetema, kisha hapa basi. Enough. Tetema na hela. Tetema, tete, tete, tete. Lakini huko NBC, ukitoka huko sijui nani, ndio unavyotakiwa. Mimi nasema wewe nafanya press na natania timu pinzani, lakini nikitoka hapo mzigo unaingia. Mimi sitanii bure. Hakuna kutania na bure. Natania huku Azam anaingiza. Natania huku Bayport anaingiza. Nafanya hivi GSM anaingiza. Nafanya hivi sijui Silent. Ndio. Sasa vijana tumieni hizi fursa. Umaarufu bila hela ni upuzi, mimi nasema. Yaani ni wewe unakuwaje maarufu afu wewe una hela? Sasa umaarufu wako kazi gani? Mmeliona ile Ronaldo, Cristiano, kudadadeki. Worth yake sasa hivi inafika bilioni $1. Ana utajiri usiopungua $1 billion. Imagine katumia fursa ya miguu yake, kichwa chake kutengeneza umaarufu. Jamaa lina followers wa sasa hivi wanafika wangapi? Nadhani ndo anaongoza kwenye Instagram, 600 million. Yaani kama anakaribiana, yani Waafrika wote wamemfollow, idadi ya population yetu. Ndio maana ya fursa. Diamondplatnumz huku ana Airtel, huku sijui ana Pepsi. Unapiga mziki afu kuna miela mingine inaingia kinyume na mziki wako kwa sababu ya umaarufu wako. Sasa wasanii, wacheza mpira, watu wote maarufu, hasa artist na watu wa sports, mtengenezeni. Na mimi niko tayari kusaidia, niko tayari kuwasaidia namna ya kupenetrate katika soko la kibiashara kwa yoyote yule, niko tayari sababu na experience. Usione tabu, nipigie simu kaka, tushauriane, nataka kufanya hivi hivi. Yule Pacome nimemwona yule. Yule mtu anajua mpira kupitiliza. Miguu yake ni dhahabu ile iliyonakishiwa na Tanzanite alizovaa juzi zai. Lakini sana mwangalie Pacome, ukiacha matangazo yetu ya Maxi, anawezaje kuwapati biashara nyingine? Anaweza? Haiwezekani. Haiwezekani. Kibu Dennis anaburuza kweli kweli, hana hata tangazo moja. Kwa nini? Kwa nini? Yaani baadaye ukimaliza maarufu wao wanakucheka. Angalia yule. Yule ndio alikuwa Kibu Dennis yule. Yule ndio alikuwa Aishi Manula yule, hana senti tano. Mimi sitaki ujinga huo bwana. Tengenezeni nafasi hii. Hii inawaasa na nyie vile vile. Unapopata jina katika kazi yako, wewe mwandishi wa habari, sijui wewe Kerima Story, sijui wewe Sasamigo, sijui wewe nani, na majina yenu huko kwenye social media. Basi msiache kutumia fursa ya umaarufu kutengeneza faida za kibiashara nje ya kazi zenu. Kwa hiyo asanteni sana tena kwa mara nyingine wanahabari. Leo nimetoa na somo la branding na nyinyi mtalitumia, lakini endeleeni kuandika, endeleeni kuandika. Wakati mwingine mkiandika negative natusaidia, tunajirekebisha, binadamu tunakosea. Msione kwamba kila mnachoandika labda kinatuumiza, kitumizi, kwa sababu kwa mfano Zai mimi nampa social media ilivyo, namwambia utaambiwa hiki, utasemwa hiki, puuza muda mwingi, na ananisikiliza alhamdulillah. Huyu mwanamke jasiri ananisikiliza sana sana, wala msijali. Yani kwa hiyo watu wengine mnatuandika, tunaona peji zenu mnaandika, hasa peji za online tunaona mnaandika vitu vingine vya uongo, vya uzushi, lakini ndio raha ya kuwa maarufu, ndio raha na karaha ya umaarufu. Usitegemee utaandikwa mazuri tu. Kila siku namwambia, wako watakaokusifia, wako watakaokuponda, wako watakao wakati mwingine mnafika mbali zaidi mnatukana.
Lakini ndio social media ya Tanzania, sio ya dunia, ya hapa tu. Huko duniani hawahusiki na kutukanana ovyo bwana. Hawahusiki. Nyie hapa mnafanya uchale, wengine mnatukana watu. Sasa tunasema toa shtaki wangapi? Sababu wengine wanafanya legal. Unashtakiwa kabisa. Kabisa. Unakwenda mahakamani, unatakiwa hela nyingi, ushindwe, unafungwa. Lakini sasa kwa Watanzania sitaonea, maskini ya Mungu, mtu wenyewe kula yake tabu, kamshtaki kwa sababu kutukana. Familia yake itakuja na magoti. Ya nini? Nawaacha tu. Unaacha. Sasa vitu hivi mimi nawaambia ndugu zangu, nyie wakati mwingine mnaandika hata hamjui kama hili kosa kisheria. Naandika, unaonaga ndugu zangu hapa mnaandika wakati mwingine maneno mabaya. Mabaya yanaudhi. Unasema hapa hivi mimi kwa umaarufu wangu, si nikipiga simu tu polisi mtu aendana naye hapo sekunde hapo. Lakini kwa nini? Mimi sijawahi kumshtaki mtu aliyotoka nzaliwa. Sijawahi kwenda kushtaki polisi eti nafungua kesi hivi. Hapana, mimi namshtaki fulani. Unaacha tu. Unaacha anajifia, kwa sababu kwanza uzuri wa social media, ukiandika asubuhi jioni ushaisha. Limekaa sana siku moja siku mbili. Sasa unaniathiri nini? Mimi naangalia hela. Mimi akili yangu kwanza unaponiandika vibaya wewe unajua unaniumiza. Kumbe mimi kampuni, kwa mfano nilipata deal moja na Tigo. Wale Tigo wakati wana approach wakaambia, wewe unajua siku hizi hauko kwenye mpira. Wamekufungia huko. Lakini kwa nini wewe bado una hits kama vile mwanamuziki? Yaani social media bado wewe umeikamata. Tukawa tunajiuliza.